Habari vipi msikilizaji na mtazamaji wa Mtambala TV Online, na kukaribisha tena katika mwendelezo wa mafundisho yetu ambayo huwa tunajifunza kurekebisha cherehani ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakuwa na changamoto, kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi zetu kwa uzuri zaidi. Leo tutajifunza kurekebisha cherehani ambayo pasi yake imelegea, hivyo inasababisha cherehani yako kuvunja sindano mara kwa mara, lakini pia wakati mwingine unashindwa kushona nguo ambazo zina vitambaa vigumu. Sasa changamoto hii tutaenda kuisolve pamoja kama ifuatavyo. Utafungua hiyo nati ambayo imefunga sehemu ya mfuniko wa cherehani upande wa kushoto kwako. Then ukishamaliza kufungua utaona mtalimbo huu ambao umeshikilia pasi kwa chini. Sasa angalia huu mtalimbo hapa juu kuna nati. Hii nati ndio huwa inafunga huo mtalimbo usitikisike vyovyote, lakini pia inaweza kufungua ili mtalimbo fanyeje utikisike. Kwa hiyo ukiona mtalimbo au pasi yako chini inatikisika na mtalimbo pamoja vinatikisika, ujue nati imelegea. Kwa mfano hapa ninavyofungua hivyo, huku chini inatikisika, lakini nitakavyoifunga pale inakuwa haitikisiki. Sasa tutarekebisha vipi hii pasi yetu ili kusudi cherehani yangu au cherehani yetu isivunje sindano mara kwa mara wakati nashona, au nisije nikawa nashindwa kushona nguo ngumu kwa sababu ya pasi ambayo inatingishika. Utakachokifanya ni kurekebisha pasi, ni kuiseti. Ukishafungua ile nati, unahakikisha unazungusha cherehani, alafu ile sindano inakuwa imeshuka chini kama hivyo. Ikiwa iko chini una seti, unaona hapo pasi ilivyo hapo, una seti sindano inakuwa imeingia katikati ya pasi, na inavyokuwa ipo katikati ya pasi, unavyoitingisha kama hivyo inavyofanya, unahakikisha haigusi upande wa huku na huku. Na hakikisha haizidi upande mwingine, kwamba huku iko karibu zaidi, huku iko mbali kidogo. Hakikisha sindano inakuwa ipo katikati kabisa katika ile tundu la pasi. Kwa hiyo utakachokifanya hapo, ukishamaliza kuseti hapo, hii nati ambayo ndio mtalimbo wa pasi unaifunga kabisa, unaikaza vizuri kabisa, kisha unaikaza kweli kweli. Kwa mfano hapo nilivyokaza hapa, pasi yangu sasa haiwezi kutingishika. Umeona eh? Sasa inakuwa imebaki iko tu pale pale katikati. Lakini pia ukiona bado ina changamoto na kusumbua, ni vizuri pia kuishusha pasi chini, na utakapoishusha pasi chini utakachokifanya, ukishakuwa umeshafunga sasa pale, utakachokifanya unaishusha pasi chini, alafu unaangalia lile tundu ambalo sindano inaingia pale. Je, lipo katikati ya pasi? Kama haliko katikati ya pasi, basi itabidi pia ufanyeje, ile sehemu uweze kufungua tena ile nati, alafu ile pasi uisetishe na lile tundu ambalo sindano inaingia pale liwe katikati kabisa ya pasi. Hapo ukifanya hivyo, changamoto hiyo utakuwa umeimaliza kabisa na cherehani yako itakuwa iko vizuri. Tutaendelea kujifunza zaidi na namna ya kuseti sindano inapokuwa inaingia na kutoka isivunjike na isikate uzi ovyo. Endelea kufuatilia chaneli yangu, usisahau kushare na marafiki pia.
Napenda kitabu chake kilichotoka